Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu tumekuwa na maombi mazuri sana saa 9 leo na alfajiri hii sasa ni wakati wa ibada ya Anza Siku na Bwana. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umejitoa kidhabihu katika ujenzi wa ile hema kukutania. Jana tumekamilisha makuti na Mungu wangu akubariki sana na Bwana akuzidishie. Nitamshukuru Mungu sio muda mrefu, lakini nataka tushirikishane neno ambalo litaendeleza ufahamu kwa habari ya yale tuliyoanza nayo usiku ule wa saa 9, maombi yale. Labda tu kwa haraka, ikiwa nikukumbushie kwa kurejea, ni kwamba nilikuwa nikilijibu swali la mtu mmoja aliyeuliza kwa habari ya ushuhuda uliotoka kwamba tulienda tukaomba kwa ajili ya kumkomboa mtoto mmoja kwa maombi na Yesu akamkomboa yule mtoto. Sasa swali likaja, kwa nini tulichukua muda mrefu kuomba? Na jibu likawa hivi, yalikuwa ni maagano ambayo yalishafanyika. Kwa hiyo sisi tulivamia makubaliano. Yalikuwa ni makubaliano, yalikuwa ni mapatano, kulikuwa kuna vitu vimepatana katika ulimwengu wa roho, lakini sisi tukaamua kwenda na nguvu zaidi ya damu ya Yesu, kukomboa kwa damu ya Yesu, kwa nguvu. Si kwamba kulikuwa kuna agano. Agano lilikuwa ni la kwao. Sisi tumeenda kuvamia ukombozi ule, jambo lile ambalo waliweka sadaka zao kabla, waliyapatana nayo kwenye vilinge vya kichawi. Kuna mambo yalikuwa yakiendelea, japo yule mama alikuwa haelewi, lakini kuna vitu vinaendelea, sadaka zilitolewa tayari, kila kitu kwa kinaenda kimakubaliano. Sasa hapo anajitokeza mtu anaitwa mtumishi wa Mungu, anaingilia yale maagano na kuyavunja na kuyaharibu na kutaka kuchukua kitu ambacho kilikuwa kwenye maagano. Sasa hapo vita inakuwa ni kubwa kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale maombi tuliyokuwa tunapigana nayo, hatukuwa tunapigana na wachawi, tulikuwa tunapigana na maagano ambayo wachawi ni watekelezaji wa maagano walioyaweka, walikubaliana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kama ulikuwa umesikiliza vizuri ule ushuhuda, yule binti akawa anasema ninaona jinsi wanavyokubaliana, wanavyomwaga sadaka, wanavyoweka hiki, ni vitu ambavyo vilikuwa tayari vinaendelea. Sasa kwa wewe mtu ambaye unaweza usinielewe kwa sababu ya yamkini hukufuatilia ule ushuhuda, ukiingia kwenye Instagram yangu ya Pastor Myamba utaona huo ushuhuda, na niliurusha kwenye magrupu haya ya ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Kwa hiyo tulienda pale kuvamia. Kwa hiyo hatukuwa tuna haki ya kimsingi katika yale makubaliano, lakini sisi tulienda kuvamia kwa sababu tuliye naye ana nguvu ya kufanya lolote wakati wowote. Damu ya Yesu ina nguvu ya kubatilisha chochote. Kwa hiyo tulienda kupigana kinyume na maagano. Kwa hiyo utanielewa vizuri. Lakini tukaishia kuwa na maombi. Tukaishia kuwa na maombi ya kuvunja maagano. Nataka urejee ile ibada ya saa 9 leo ambayo tumeifanya. Usiache kuisikiliza ile ibada ya kuvunja yale maagano ya uharibifu ambayo tuliingia kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini pia kama kuna miunganiko hiyo ya uharibifu ambayo inaendelea, nataka nikushirikishe sasa maandiko asubuhi ya leo, uone jinsi ambavyo kuna mambo yanaweza yakawa yanaendelea, mtu asiwe anaomba, asiwe anafanya chochote, lakini anatembea tu kwenye makubaliano, kwenye maagano. Yale maagano yanamfuatilia mtu, aidha ni maagano ya kichawi na nguvu za giza, ama ni maagano ya Mungu. Tunataka tuangalie maagano ya Mungu yanavyomfuatilia mtu. Mtu unatembea lakini agano linakufuatilia. Nataka tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 54. Nitaanza kusoma ule mstari wa 10 afu nitakuwa na Luka. Mstari wa 10 inasema hivi, Isaya 54 mstari wa 10, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Hilo ni agano la amani, kwamba huyu mtu ana amani ya agano, sio kwamba ameomba, sio kwamba anachochea kwa maombi, ila ni agano.
Lile agano ndio linamfanya awe na amani. Na ndio maana anasema hivi, na agano langu la amani. Kwa hiyo amani inakuwa kwa mtu kwa makubaliano ya kimbingu. Na ndio maana nikawa nawakumbusha watu wa Mungu, ninyi watu wa Mungu, na wewe mtu wa Mungu unayenisikia wakati huu, ukiwa ni mtu wa Mungu usiishi kama mataifa wanavyoishi. Wewe ni mtoto wa agano, lazima utembee kwenye agano la Mungu. Lazima uishi kiagano. Amani yako iwe kiagano, furaha yako iwe kiagano, ushindi wako uwe kiagano. Adui hatapata nafasi ya kuchukua huo ushindi. Kwa sababu gani? Uko kiagano. Kama sisi tulivyopata muda mrefu wa kukomboa kitu ambacho kilikuwa kwenye agano, tulibidi tupate muda mwingi wa kuhakikisha tunapigana. Wale watu walikuwa na nguvu ya kushindana na sisi kwa sababu walikuwa na agano, ni haki yao, ni halali yao, ni cha kwao. Kwa hiyo hata wewe pia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu huu wa nuru sasa, lazima uishi na maisha ya agano. Na ndio maana akasema agano la amani yangu halitaondoka kwako. Sasa tunaangalia hapa tena mstari wa 13 anasema hivi, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Angalia, ni agano hilo bado. Anasema hivi, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Angalia, ni agano hilo, sio utaomba waanguke. Wataanguka kiagano. Bwana, ule upako unaenda kumwangusha mtu yote atakaye kusanyana. Kundi lolote litakalojikusanya kukusema wewe, kundi lolote litakalosimama kutengeneza shauri la uharibifu litaenda kuanguka. Si kwamba utakuwa umeliona au umelihisi liko sehemu fulani, lakini agano linafuatilia. Angalia, maandiko yanasema hivi, tazama, nimemuumba muhunzi afukutae moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu, inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Hii ni agano, ni agano kwamba mtu yeyote anapokuwa mtumishi anatembea kwenye agano hili. Maandiko yanasema atakuwa mbali na kuonewa, lakini yanaanza pale juu ya kwamba na watoto wako watafundishwa na Bwana. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, watoto wako wanafundishwa na Bwana. Na pia amani ya watoto wako inakuwa nyingi. Ni kitu cha kiagano hicho. Amani ya watoto wako inakuwa nyingi. Anasema utathibitika katika haki. Haki ndio itakuwa thibitisho lako. Utathibitika katika haki. Ni agano, sio kwamba unaomba. Ni agano. Utakuwa mbali na kuonewa, ni agano. Anasema kwa maana hautaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Ni agano. Na hili agano ni la nini? Agano hili ni kwa mtu mmoja anayekuwa mtumishi wa Bwana. Na ndio maana anasema hivi, yamkini watakusanyika lakini si kwa shauri langu. Kwa mtu awaye yote atakayekusanyika kwa ajili ya kinyume na wewe, hilo sio shauri la Bwana. Imradi uko kwenye agano, sio shauri la Bwana, sio mpango wa Bwana, sio mpango wa Bwana. Na anasema kabisa, ole wako utakayekusanyika kinyume na mtu huyu ambaye ana agano la utumishi na sio mpango wa Bwana, kwa sababu hiyo sio mpango wa Bwana. Anasema hivi, watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa mtu awaye yote anasimama kule, anakusema kule, anaanguka kwa ajili. Na ndio maana huwa anasema ni mbaya sana. Usithubutu kumsema mtumishi wa Bwana, usithubutu kuongea na mtumishi wa Bwana vibaya, usithubutu kumwazia vibaya mtumishi wa Bwana. Sasa hii usidhani ni kwa ajili ya mchungaji tu, usidhani ni kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Usithubutu tu kumsema, kumwazia vibaya mtu yote anayemjua Mungu, kwa sababu kuna watumishi. Hii ahadi za kitumishi sio kwa ajili ya sisi tunaohubiri tu. Sisi tunayohubiri kuna watu wanatupeleka. Maandiko yanasema watahubiriji wasipopelekwa, kuna watu watendaji wasipopelekwa, kuna watu wanaotupeleka. Kuna watu wanaosimama katika kusapoti huduma.
Kuna watu walionunua fito ya mlima wa maombi kujenga hema ya Bwana. Kuna watu walionunua yale magogo ya awali kusimamisha. Kuna watu walionunua misumari. Kuna watu walionunua fito. Kuna watu walionunua makuti. Wote wale ni watumishi wa Bwana. Kwa wale watu wote unaweza ukamtazama vibaya ukaongea naye vibaya, unapigwa kiagano, unaangamizwa kiagano. Kwa kuna watu kaa nao mbali. Ukiona mtu yoyote kaa naye mbali tu. Kwa sababu gani? Huwezi jua huyo mtu ni mtumishi kwa lugha gani, huwezi jua huyo mtumishi ni mtumishi kwa namna gani. Agano linapiga kelele, na ndio maana mara nyingi sana huwa nasema na nitaendelea kusema, kaa kwenye agano. Hakikisha watoto wako wako kwenye agano. Hakikisha mume wako na mke wako yuko kwenye agano. Hakikisha ndoa yako iko kwenye agano. Hakikisha unaweka maagano kwa wingi iwezekanavyo. Hakikisha unachochea yale maagano kwa sadaka iwezekanavyo, ili ukae kwenye ushindi ambao you don't need to struggle. Wewe how struggle. Kwa sababu gani? Upo kwenye agano. Mungu ana makubaliano na wewe. Kuna vitu Mungu anakubaliana na wewe, na anasema kwamba silaha itakayonyanyuka juu yako haitafanikiwa. Iwe ni silaha iwaye yote, iwe ni ugonjwa, iwe ni uharibifu, iwe ni dhiki, chochote kinachosimama kuharibu, kama ni silaha inayosimama juu yako haitafanikiwa. Alafu anasema hivi, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Angalia, watakaonyanyuka na kukusema, watakaonyanyuka na kutaka, watahukumiwa kuwa wakosa. Kwa hiyo usigombane na mawifi zako, kaa kwenye agano. Usigombane na wafanyakazi wenzako, kaa kwenye agano. Usigombane na mabamkwe na kaa kwenye agano. Usigombane na mtu awaye, kaa kwenye agano. Kila atakayenyanyua kinywa chake kinyume na wewe, yeye mwenyewe atahukumiwa kuwa mkosa, atafanyika kuwa mazomeo, atafanyika kuwa aibu. Hakikisha unakaa kwenye agano na kusisitiza, simama kwenye agano. Usiishi kama mtu asiye na ufahamu, usiishi kama mtu asiyekuwa na maarifa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni jambo kubwa, na moja ya maarifa ni kukaa kwenye agano. Na ndio maana maandiko yanasema, na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, ni urithi wao, ni agano hilo. Kwa lugha nyingine ni agano na ni haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Ni kinywa cha Mungu kinasema. Kwa hiyo chochote tunachofanya kwenye ufalme ni agano. Chochote tunachokifanya kwenye ufalme ni agano la kitumishi, kwa sababu umenyosha mkono wako kufanya kazi ya Bwana. Na ndio maana nikutie moyo we ambaye huwa unasimama na madhabahu hii, we ambaye unasimama na mimi, we ambaye huchoki. Kila siku nakwambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, huchoki. Kila unachokifanya unachochea agano la kuinuliwa kwako. Kila unachokifanya unachochea agano la mafanikio yako. Kila kitu unachokifanya unachochea agano la watoto wako. Angalia, kila unachokifanya kwenye ufalme unasimama kama mtumishi wa Bwana, silaha itakayonyanyuka juu yako haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo endelea kusimama kwenye utumishi wa Bwana. Endelea kuhakikisha kwamba unaitegemeza madhabahu kwa vile ambavyo Mungu anaweza anakupa nafasi. Angalia kama una uwezo wa kwenda kuhubiri, nenda kahubiri. Kama una uwezo wa kwenda kumwombea mtu, nenda kamwombee, mwekee mikono. Kama una uwezo wa kumhubiria mtu, lolote lile litakalo kuweka kwenye agano la kitumishi. Lakini pia usiache kuweka maagano mbalimbali na Mungu wako. Mimi huwa na tabia hii na nataka na wewe uwe na tabia hii. Mimi naweza nikawa nasikiliza kitu, bahati mbaya wasiangalii TV, lakini kama labda ninasikia mahali popote, labda nimesikiliza hiki labda, au imepita tu sehemu nimeangalia, labda hata kwenye hiyo TV labda nimeiona anything, nimekiona chochote. Sasa nikikiona kile let's say kibaya, huwa cha kwanza nachukua sadaka naiweka, nasema Mungu, sadaka hii ni ya agano. Hiki kitu hakitatokea kwangu, kwa ndugu zangu, kwa watoto wangu wa kimwili na wa kiroho. Naanza kukisemea, naweka agano. Kwa hiyo chochote nachokiona mimi natembea kwenye maagano. Chochote nachokiona kibaya, nimesikia mtu fulani amewekwa jela miaka sijui 30, nachukua sadaka, naambia Mungu, hii haitatokea kwenye uzao wangu, haitatokea kwa watoto wangu, haitatokea kwa ndugu zangu, haitatokea sijui kwa jamaa zangu. Unaweka agano pale. Nimesikia kwamba kuna mtu mtoto amebakwa, kabla sijafanya lolote, wakati ninasikitika juu ya kubakwa kwa yule mtoto, ninaweka agano, Mungu aliye hai, haitatokea hichi kwa kizazi, haitatokea. Kwa hiyo unakuta uzao wako, kizazi chako kinatembea kwenye maagano mengi kiasi kwamba hakuna namna adui anagusa. Angalia, nikukumbushe tu nilikoanza. Kama nilivyopata shida kwenda kukomboa yule mtoto ambaye alikuwa ni agano, na tukaomba kwa masaa takriban 5 4 kumkomboa mtoto ambaye tayari walishamweka, yani nafsi yake ilishawekwa, yani ile alishawekwa kwenye madhabahu ya kuzimu, tayari alishatolewa. Yani yule tumeenda kumkomboa kwenye meza, kwenye madhabahu ya kuzimu ndio tumemkomboa pale, kwenye madhabahu ya kuzimu ndio tumemkomboa pale, kwenye madhabahu ya kuzimu ndio tumemkomboa, ambaye tayari alishawekwa pale kwa ajili ya kutolewa ile madhabahu ile sadaka, tukaenda kumnyang'anyia pale. Ni ubabe tu, lakini katika hali ya kawaida ile sadaka walizozimwaga pale, yule binti alikuwa anashuhudia kwamba aliona sadaka zinavyomwagwa na vitu vinavyotolewa kwa ajili ya yule mtoto ili isitokee chochote pale, amekabidhiwa pale. Lakini tunamshukuru huyu Yesu na kazi ya msalaba, yule mtoto alienda kubebwa kwenye madhabahu ambayo tayari ameshatolewa. Na ndio maana alipofika ile saa 9 akawa mara anachukuliwa na kufa kabisa, anarejeshwa. Ni tunanyang'anyana. Ni ubabe tu, lakini nguvu yote ilitumika kwa sababu ya masadaka yaliyotolewa na maagano yaliyofanyika. Nataka nikutie moyo, wewe utembee kwenye agano. Naongea na binti yangu, naongea na kijana katika ulimwengu wa roho, sons and daughters, I'm talking, naongea na wewe kwamba hakikisha unatembea kwenye agano, usikae tu chochote, weka agano. Na nitakuwa ninaomba na watu mbalimbali, nataka hii kitu iwe na mwamko sasa, watu waanze kutembea kwenye maagano. Chochote unasema, baba, ni sadaka yangu hiyo, nataka niweke agano juu ya jambo fulani, na mimi ninapoipokea ile sadaka ninatamka, natamka, nasiriba, natamka kama nabii wa Bwana, kwa sababu sadaka inavyoletwa madhabahuni halafu ikatamkiwa na neno, ikawekewa maagano, hiyo kitu inaanza kukufuatilia hapo hapo. Mungu wangu akubariki. Nataka nikuache uende sasa kazini. Nataka niombe na wewe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa. Asante kwa ajili ya neema ambayo Roho wa Bwana umeiachilia. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa, e Bwana, waliohusika na ujenzi wa hema kukutania. Mungu aliye hai, ninaendelea kukushukuru wewe kwa ajili ya mioyo yao na utayari wao. Ninaomba rehema na neema zako Bwana zidhihirike. Sadaka walizozitoa na sadaka nyingine wanazoendelea kuzitoa ziwe agano kwenye kiti chako cha enzi, ziwafuatilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nami natamka ya kwamba sadaka zile ziwe agano, ziwafuatilie, amani yao, furaha, ushindi, kila kitu ambacho Bwana ni kiu ya mioyo yao, sadaka ile iwafuatilie kiagano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki sana. Endapo nataka kuweka agano la jambo lolote, unatamani kutoa sadaka ya agano, unafanya lolote, unataka kufanya mtihani wako, umeweka umesubmit CV yako sehemu, umeweka kitu, unataka tu utembee kwenye agano juu ya vile vitu, kwenye kazi yako, mahali popote unapotaka kuweka agano, basi utatuma sadaka yako ya agano kwa ile lipa namba yetu ambayo ni Vodacom. Lipa namba ni 57 78 76 0, au unaweza ukalipa kwa namba nyingine kama umezizoea hizo, 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Lakini pia kama una ile akaunti yetu ya NMB pia nao unaweza ukatuma huko, au kama unahitaji unaweza ukaja inbox ukasema naomba akaunti ya NMB, nitakutumia. Na Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen.